J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Wewe mwanangu mwenye mambo.
Safi, niambie ndugu yangu.
Safi mzima.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na kuona mapema sana.
Tumekuja kwenye sherehe zetu ambazo mara nyingi huwa tukiwa Benjamin Mkapa tuna enjoy. Kwa hiyo kwanza tunakuja mapema, tunakula burudani, tunaonana na Yanga, tunapeana mawazo mawili matatu wakati tunasubiri burudani ya soka. Na burudani ya leo ni burudani kubwa. Tunazungumzia Yanga dhidi ya Azam, watu ambao tunawadunda dunda sana mara nyingi, yani tukikutana nao huwa sisi tunakula nao chuma vizuri. Kwa hiyo leo tumekuja kwenye burudani yetu na tunamuomba Mwenyezi Mungu atugelee furaha ambayo tumekuja kuifuata.
Sasa unahisi leo utakuwa ni mchezo wa aina gani ukifuatilia kwamba mara zote Yanga mmekuwa mkiwin baki dhidi ya Azam?
Mchezo utakuwa mzuri, japo unajua huu ndio mchezo mkubwa kwenye nchi kwa sasa. Unapozungumzia mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo mgumu ambao unakuwa mzuri na wakupendeza machoni kwa wapenda soka unakuwa ni mchezo wa Yanga dhidi ya Azam. Unajua, unaweza watu wakasema kwa nini mimi nimeitoa mechi ya Simba na Yanga? Mechi ya Simba na Yanga inakuwa na mambo mengi sana, kukamiana kwingi, football inakuwa haichezi. Kwa hiyo watu wanapotaka kuenjoy soka, uone ule mpira wenye hadhi ya UEFA Champions League finali, uone hadhi ya CAF finali, yani utaiona kwenye ligi kuu, basi ni mechi ya Yanga dhidi ya Azam. Mpira utapigwa, watu wanafunguka pande zote mbili, watu wanajiachia, zinapigwa mpira wa kiungwana kabisa, na baada ya dakika 90 unaona uungwana unakuwa unaendelea nje ya mchezo. Kwa hiyo leo naamini mchezo utakuwa mgumu, lakini wapenzi wa mpira nchini leo ndo wanakuja kuenjoy soka. Ina maana hawakuenjoy soka kwa muda mrefu. Labda inawezekana mechi zetu za Chamazi wapenzi wa mpira wengi ndo walikuwa wanaenjoy soka, kuiona Yanga ikiwa anacheza dhidi ya El Merreikh, wameiona Yanga pale ikicheza dhidi ya Djibouti, lakini kuna michezo mingi sana tumecheza pale Chamazi ya ligi, pia wananchi wameenjoy soka. Lakini leo watakuja kuenjoy soka ambayo ina bato ndani yake, yani physical battle. Umeona mchezo wa Tanga ambao tumeucheza dhidi ya Azam ulikuwa ni mchezo wa kuvutia, mchezo ambao kila mtu akiuona anatamani kurudia game, yani anatamani kurudia hata recorded. Najua sio rahisi sana kuangalia recorded ya mchezo wa mpira wa miguu, lakini mechi ya Yanga dhidi ya Azam una uwezo wa kuirudia mara tatu mara nne. Kwa hiyo leo tuko kwenye mchezo bora na tunaamini kwamba utawavutia Watanzania kuangalia mpira wa leo.
Tumeona kwamba Azamu wamekuwa wakipoteza mara nyingi mbele yenu, lakini mchezo wa leo kama watapata matokeo ni nafasi yao ya wao kwenda juu kileleni. Wewe unadhani utakuwa ni mchezo rahisi kama watu wanavyodhania?
Haiwezi kuwa rahisi, haiwezi kuwa rahisi kwa sababu kwanza zingatia kwamba ligi ni marathoni na kwa sasa ndo tuko kwenye raundi ya sita tunaianza. Raundi ya sita katika raundi zaidi ya 30 unazungumzia kwenye mechi karibuni 30 za ligi. Bado mechi nyingi sana hazijachezwa hapo katikati za kwamba wao zitawapa hope ya kwenda kwa machampion. Yaani sisi ndo tuna mahesabu hayo kwamba msimu unapomalizika lazima tuwe machampion. Hata kama tumepoteza mchezo dhidi ya EF, umeona msimu uliopita ilikuwa hivyo hivyo, tumepoteza dhidi ya EF, tukapoteza dhidi ya Madunduka, lakini bado tukawa mabingwa. Yale ni mahesabu ambayo sisi tunajua kuwacheza nayo. Hawa wenzetu wao wanakamia baadhi ya mechi. Azamu mara nyingi unawaona wanakuja kwenye mchezo wa Yanga kukamia zaidi. Yaani wao wanakuwa ni watu kama waliotumwa na upande wa pili. Lakini mwisho wa siku game huwa inakuwa ni nzuri, inakuwa inapendeza. Sisi tutakachokifanya leo baada ya kupoteza mchezo dhidi ya EF, na sasa hivi ndio kwanza tuko kwenye raundi ya 5, ina maana lazima tukusanye alama mwanzoni vizuri ili kwenda kwenye raundi ya pili. Na raundi ya pili utaiendaje ili uweze kuwa bingwa? Kuna michezo ya kucheza minne vizuri ambayo ina alama 12. Ushamwona kwenye ligi yetu hapa hakuna bingwa ambaye ana uwezo wa kuwa bingwa kwa alama 10, 15 hakuna. Kwa nini zinakuwa chini ya alama 10? Kwa sababu ya hizi mechi nne ambazo naziona dhidi ya Madunduka nje ndani, dhidi ya Azamu nje ndani. Ukicheza vizuri hizi mechi ukipata alama kwa mkubwa mwenzio, kule kwa wadogo always watu tunapishana, mwingine atakuwa na sare 8, 7, mwingine atafungwa michezo mitatu, minne. Ndio hapo ambapo watu wanapotezaga ubingwa. Kwa hiyo leo sisi tunakuja kucheza kibingwa. Tunacheza big match na tuna wachezaji wakubwa ambao wana uwezo wa kucheza huo mchezo wa leo. Kama uliona waliweza kufanya maamuzi mazuri Tanga na tukamfunga Azam goli 2-0. Hivyo hivyo tuna uwezo wa kufanya maamuzi mazuri leo na tukashinda. Na ukizingatia timu imekaa kambini kwa muda mrefu haijacheza mechi, kwa hiyo imekuja mechi.
Nadhani ndio muda wetu mwafaka wa kupata matokeo vizuri.
Godi, huu uwanja umekamilika kitambo zaidi, hamjakuja hapa katika uwanja wa Mkapa, lakini uwanja kukamilika kwake vitu kadhaa vimechangiwa. Simba watani wenu wenyewe wanawaita madunduka, wamesema kwamba kuna vitu bwana hapa wameweka mkono wao, wamechangia, ila nyinyi hamjachangia kitu chochote, na leo mnaenda kuvitumia sasa. Godi,
Kwanza nikwambie, ukisikia uongo na udhandiki na uhuni ndio huo. Wakati serikali imetangaza kurekebisha uwanja wa Benjamin Mkapa, nyie mlikuwepo kama waandishi wa habari. Serikali ilitangaza imetoa bilioni 31. Ni kweli si kweli?
Kweli hiyo.
Kama serikali imetoa bilioni 31 kwa ajili ya ukarabati, walishapiga mahesabu kwamba gharama za taa, gharama za televisheni, wapi panahitaji nini, wapi panahitaji nini, kuna mabango ya umeme. Serikali iliangalia hivyo, na kama ni mashahidi wote tumeingia uwanjani baada ya juzi kufunguliwa uwanja, vitu ambavyo vimetengenezwa ni vichache. Imetumika kama bilioni 4 tu ambayo imetumika kwenye bilioni 31. Bado kuna raundi ya pili ambayo itarudi kuja kufanyiwa tena marekebisho, kwa maana kwamba katika bilioni 31 kama ametumia 4, kuna 28, 27 zimebaki ambazo bado hazijaguswa, bilioni 27. Hasa akitokea dunduka anakwambia kachanga sio TV, sio kachanga sio,
Wapi wapi na wapi?
wamesema wamechangia TV
Wapi na wapi? Hakuna kitu kama hicho
hakuna bwana, watu wa
mbili,
dada.
mchongo achana nao bwana wewe.
Hakuna.
TV nani ana TV pale? Wewe Mangungu kwake TV anayo?
Hakuna. Hakuna.
Friji ana, hiyo TV ana. Wewe fundi gereji yule atakuwa na TV?
Fundi anajua TV wapi?
wanasema nyinyi mmeshindwa kupeleka katika mazoezi.
Nakwambia mimi mwenyekiti wa madunduka.
Gereji,
Wewe unajua kama ni fundi gereji?
fundi gereji.
Nani?
Unajua kama ni fundi gereji?
Makumba gereji tu.
Wewe unajua?
Fundi gereji wewe.
Sasa mimi ndo nakupa taarifa, mtembeleeni ofisini kwake. Fundi gereji yule wa mchongo kabisa, alafu yani achangia TV hapa sio kupeleka nyumbani kwake.
Fundi gereji yule.
Serikali ya Mama Samia kwanza mnatakiwa mshukuru.
Ya Suluhu Hassan. Wamshukuru sana Samia.
Mseme bwana mama asante.
Shukrani sana.
Mama umetengeneza uwanja wa Benjamin Mkapa kwa bilioni 30.
Mkapa.
Sio mchezo mtu kutoa bilioni 31, unajua.
Kwa ile TV iliyowekwa pale katika picha ya kuonesha matokeo wametupa.
Ni fedha nyingi sana. Sasa kwenye uwanja wa mazoezi hawana teka hapa.
Wewe jamaa hata wanakuona.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?